NASAHA, katika maisha magumu haya utamwamini nani? Kila mtu tumbo karai, lakini ukiacha tamaa na upunguze mahitaji mengi utaishi vizuri. Usiwe tumbo karai. Maneno Twende shuleni, shule inaitwa Utu Bora.
Neno hayo. Naam.
Ngurusumu pale shuleni Utu Bora, wanafunzi 1000 walilazimishwa wapigwe picha ndogo ndogo kama za pasipoti. Mwalimu mkuu bwana nimesema alitaka kila mwanafunzi awe na kitambulisho cha shule. Akamuita mpiga picha aliyetaka shilingi 400 kwa kila mwanafunzi apate kopi zake mbili mbili. Mwalimu mkuu akakataa, akasema nimekupa biashara kubwa, chukua shilingi 200 kwa kila mwanafunzi, kama hutaki nitafute mpiga picha mwingine. Mpiga picha akakubali, hata kama ni shingo upande, akakubali shilingi 200 200 kwa kila mwanafunzi. Ngulusumu, katika maisha haya magumu utamwamini nani? Kila mtu tumbo karai, lakini ukiacha tamaa na kupunguza mahitaji mengi utaishi vizuri.
Maneno hayo.
Mpiga picha alipoondoka, mwalimu mkuu akawaita walimu wake wote wa madarasa, akasema kwa amri, nendeni mkawatangazia wanafunzi wa madarasa yenu, kesho lazima kila mwanafunzi alete shilingi 500 za kupiga picha bila kukosa. Kwani umeona kitu? Walimu waliitikia sawa, wakaenda kuwatangazia wanafunzi. Kila mwalimu aliwatangazia wanafunzi wake kwa ukali, mnasikia? Kesho kila mwanafunzi alete shilingi 700 apigwe picha bila kukosa. Kila mwanafunzi alipofika nyumbani alimwambia mzazi aliyempata pale nyumbani, tumeambiwa kesho kila mwanafunzi apeleke shilingi 800 za kupiga picha bila kukosa. Mzazi aliyeambiwa ujumbe kutoka shuleni alimngojea mwenzake arudi nyumbani, akamwambia mtoto ameambiwa kutoka shuleni kwamba kesho lazima aende na shilingi 1000.
Maambukizi ya utumbo karai.
Mzazi aliyeshika pesa alimpa mtoto shilingi 800, akabaki na zake 200.
Naam.
Mwanafunzi alimpa mwalimu wake shilingi 700, akabaki na 100. Mwalimu wa darasa alimpa mwalimu mkuu shilingi 500, akabaki na zake 200 kwa kila mwanafunzi. Mwalimu naye akampa mpiga picha shilingi zake 200 200 kwa kila mwanafunzi. Mpiga picha alioshewa picha za kila mwanafunzi kwa shilingi 50. Kila mtu alikula chake. Ngulusumu, kila mtu tumbo karai, utamwamini nani? Baada ya wiki moja, shule ya Utu Bora ilichomwa moto usiku na watu wasiojulikana. Usiwe